Ukuaji wa rohoni ndio unaoamua ukuaji wa mwilini. Haujakuwa rohoni, huku kukua mwilini ni kazi sana. Haijalishi mazingira yatakayo kuwepo. Unaweza ukasema kwamba nchi nilionayo ndio kikwazo, ila kuna wageni wakija ndani ya hii nchi wanapiga hatua kuliko unavyofikiria. Kila akitembea anaona fursa, kwani sababu kuona vitu sio matokeo ya jicho la nje, ni matokeo ya jicho la ndani. Ndio maana kama ndani yako hakujaona, haijalishi macho yako ya nje yanatazama nini, hautaona. Haujaona, mtu anaweza akawa anaishi mahali na kuna vitu vipo, ile hajui kama vitu vinaweza vikamtoa. Alafu mwingine akija akatumia vitu hivyo hivyo na vikamtoa kimaisha. Kwani kwa sababu swala la kuona fursa sio swala la mwilini, ni swala la rohoni. Mungu alimwambia Ibrahim, inua macho yako angalia kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Akaambia as far as you can see, kwa kadri utakavyoweza kuona nimekupa. Kwa alipewa mwilini kwa kiwango chake cha kuona rohoni. Usiseme kwamba alikuwa anatazama mwilini, nchi aliyopewa ni ile ya Israeli. Biblia inasema ni nchi ya milima. Ukisimama aliona mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hauwezi kuangalia nchi nzima kutokea eneo moja, haiwezekani. Kwa kuna namna alijipimia ukubwa wake kwenye fikra zake. Kuna namna alitazama, na kadri alivyokuwa anapita kwenye fikra zake, ndio hivyo hivyo ambavyo mwilini kulipita kwenye mipaka ya nchi yake. Ndio maana adui namba moja wa kushusha maisha ya mtu ni mtu mwenyewe. Hakuna mtu wa nje mwenye capacity ya kupunguza maisha ya mtu, haipo. Wawe wachawi hawapo, wawe ndugu hawapo, wawe waganga na nini hawapo. Mtu mwenyewe, sikiza nikwambie, kama haujapunguza ndani yako, hana mtu wa kupunguzia nje yako. Mwenyewe ukijipunguzia ndani, ndipo atakapokupunguzia nje. Unajua, Biblia yako, kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Wakati wale watu wanapambana na Isaka, anachimba kisima wanafikia, anachimba kisima wanafikia, akachimba kisima wakafikia, akifika mahali wakashindwa, wakamwacha. Biblia inasemaje? Akawa tajiri mpaka wakamwonea wivu. Mwisho wa siku ikabidi tu mfalme aende kufunga naye agano ili kuweka mambo yake sawa. Adui namba moja wa mtu ni udumavu wa rohoni mwake. Asilimia kubwa ya watu wamekataa kukua, hawataki kukua, na akiwasumbui kwamba hawakui kiroho. Unapokataa kukua kiroho, maana umeamua kudumaa kiroho. Hakuna kitu kinachoumiza mzazi kuona mtoto ana mwaka mmoja bado hajakaza shingo, ana mwaka mmoja hata kukaa hawezi. Hamna kitu kibaya kama hicho. Ana miaka mitatu minne hawezi kusimama, hawezi kutembea, meno hajaota, lazima kimsumbue. Mungu ana watu wengi mno ndani ya ufalme wake, wameokoka ndio, wamezaliwa mara ya pili ndio, lakini hawakui na hawataki kukua, hakiwasumbui. Mungu ana watu wengi sana, watu wengi mno, watu wengi mno ambao wamekataa kukua kwa makusudi, hawataki kujibidiisha kukua kwa makusudi, na bahati mbaya wana struggle kutafuta mipenyo kwa jinsi ya mwili, kumbe mpenyo wake wa kwanza ni kwa jinsi ya rohoni. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuumba mdogo, ila tunaamua kukaa. Anasema hivi, kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogushiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kwa maana nini? Usipotamani kitu hauwezi kupata kile kitu, si ndio maana yake? Usipotamani kitu hauwezi kufanyaje? Ukipata kile kitu. Kwa kwenye maisha hauwezi kupata ambacho hujakipokea, haujakitamani kwanza. Kama haujatamani kukua, hauwezi kukua. Unapotamani kukua, utakuwa tayari kupitia michakato ya ukuaji, utakuwa tayari. Naona mtoto anapoanza kukua, atajifunza kusimama, anasimama anadondoka, ila haachi kusimama. Akijifunza kutembea, anapiga hatua, anaanguka, ila angalia mtoto akianguka haogopi, anaanguka, anachubuka, at the same time hapo instantly anasimama tena. Angalia mtoto akijifunza kutembea akiwa nje, anatembea, anaanguka kwenye changarawe, anachubuka, damu zinatoka, analia, ila anasimama. Hafikiri kwamba nimeanguka kwa sababu sijui kutembea vizuri. Anaanguka hapo hapo, huko ndani unasikia mtoto analia, ukienda unaona anasimama tena, anajitahidi kutembea, anaanguka, anasimama tena. Kwani kwa sababu ana kiu ndani yake, amewekewa pressure inayompush kwamba hadi ujue kutembea, ujue kutembea, ujue kutembea. Kwa ile kuanguka kwake akimsumbui, anachotaka nini? Ajue kutembea kama mtu mwingine, sababu anatuona tunatembea. Kanisani tuna watu ambao hawajisumbui kabisa ukuaji wao kiroho, hawataki kujishughulisha. Ukiambia kusoma neno, hicho kitu kisimguse. Ukimwambia kuomba, usimguse. Yeye anachojua Jumapili nikienda kanisani nikae nisikilize ibada hapo niondoke. Kukumbuka amefundisha kitu gani hakumbuki. Kupitia mafundisho ya nyuma hapitii. Then anategemea kwamba muujiza tu utokee kwamba pa na mimi nimekuwa. No, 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 no. Kama vile ambavyo mtoto asipokula chakula cha mwilini anadumaa, the same mtu asipokula chakula cha rohoni anadumaa. Na udumavu Udumavu wa rohoni unakupa automatically udumavu wa mwilini. Petro wa pili 3:18 nasemaje? Kuweni katika neema na katika kumjua. Kwa hiyo kumbe neema ya Mungu kuna kukua katika neema. Neema ya Mungu ni nini? Grace ni msaada wa kimungu ambao unakuja kumsaidia mtu na kumstahilisha kwa namna ambavyo hastahili. Neema ya Mungu ni chombo cha usafiri kinacho kinamnyanyua mtu na kumtoa mahali ambapo anatakiwa kufika. Kama vile nimetoa mfano, kama vile neema ya Mungu inakuja inakunyanyua na kukufikisha mahali. Ndio maana neema ya Mungu ilipo zinafanya kazi pamoja na rehema za Mungu. Ni vitu vinataka kufanana. Rehema za Mungu ni kwamba zinakuja kukava mahali ambapo una mapungufu, mahali ambapo dhambi zingekukosesha kitu, madhaifu yako yangekunyima mambo fulani, yanakava pale. Rehema za Mungu zikikaa zinaficha udhaifu wako, zinaficha makosa yako, zinaficha dhambi zako, zinafunika uovu wako, ili neema ya Mungu ikuchukue na kukubeba. Ndio maana nasema kwamba sogelea kiti cha enzi cha neema kwa ujasiri, ili upate rehema na neema ya kukusaidia. Kwa vinaenda pamoja. Ili neema ya Mungu ifanye kazi, rehema za Mungu lazima zitangulie. Rehema za Mungu zikitangulia, neema ya Mungu inaingia kazini kufanya kazi. Kama Daudi ambavyo alikuwa anachunga kondoo huko, hajui hilo, hana mpango, hata hajui kama atakuwa mfalme, akanyanyuliwa ghafla, akaenda kuwa mfalme.
Amen.
Ni kwa neema za Mungu.
Amen.
Kama vile ambavyo hatukustahili kuwa watoto wa Mungu, ila kwa pendo lake alilotupenda, Biblia inasemaje? Tuliokolewa kwa neema. Akatuchukua, akatusafisha, akatutakasa, akafanya sisi kuwa watoto wake. Anasema na hivyo ndivyo tulivyo. Ni pendo la namna gani alilopenda Mungu kwamba tuitwe wana wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo kwa neema za Mungu. Anasema mkue katika neema. Kwa hiyo neema ya Mungu ambayo inamstahilisha mtu na kumnyanyua mtu na kumfikisha mahali na kumfungulia mambo mwilini, unakuwa katika yenyewe. Kwa kiwango cha ukuaji wako wa rohoni kinaamua kiwango cha ukuaji wako katika neema Bwana. Kwa ukuaji wako wa kumjua Mungu ndio unaokupa kiwango cha juu cha neema ya Mungu inayoparate kwenye maisha ya mtu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa pili hadi wa 4.
Mstari wa pili.
Neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Sasa sikiliza, neema na amani ni vitu au vichocheo katika ulimwengu wa roho ambavyo ndivyo vinavyochochea kuongezeka kwa jinsi ya mwili. Hakuna mtu ambaye Mungu atamfanikisha au na kumuongeza bila neema na amani kuingia kazini. Ndio maana huwa ukikuta wasema hivi, hakuna watumishi wa Mungu wakubwa, ila kuna watumishi wa Mungu wenye neema kubwa. Watumishi wa Mungu wote tunalingana, ila tunatofautiana kwenye neema. Wengine neema zao ni kubwa, washafika mbali. Na kuwa na neema kubwa haiji from nowhere. Kadri unavyozidi kukua ndivyo na neema inavyozidi kuongezeka. Na ile amani ya Mungu kwenye maisha ya mtu ni matokeo ya kuongezeka katika maarifa ya kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Anasema neema na iwe kwenu na amani iongezwe. Iongezwe maana inaongezeka. Huku nyuma tumesoma wanatumia kwamba tukue katika neema. Hapa anasema na amani iongezwe. Kwa vyote neema na amani ndivyo ambavyo vinaongezeka. Kwa mtu unapompa Yesu maisha yako, kuna kiwango cha neema umepewa, kuna kiwango cha amani unapewa ndani ya moyo wako, ila wajibu wa kukua katika hivyo unatokea kwako. Ni non transferable responsibility, ni wajibu usiohamishika kukua katika neema Mungu na kukua katika amani ya Kristo. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uweza wake wa kiungu make nini? Ndani ya hiyo neema, ndani ya hiyo amani, ule uweza make kuna nguvu ya Mungu ambayo imefichwa ndani yake, ambayo ndio inayotupa. Anasema imetukirimia vitu vyote. Kiingereza sema has given us, imetupa. Ile kutukirimia make imetupa vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Make mambo yote ambayo yanapata sifa unto us life and godliness. Imetupa vitu vyote vinavyopaswa uzima na utauwa. Make ni mambo yote ambayo yanapaswa maisha ya mtu tumepewa ndani ya neema na amani ya Kristo. Zinapoongezeka kwa mtu, make ninasema neema na amani ya Kristo ndani yake zimebeba nguvu ya kiungu. Anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia mambo yote yapasayo uzima na utauwa. Hii mstari wa 3 anasema kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa.
Kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tunatafuta hii kwa kuwa ni kwa nini? Kitu gani kinachotangulia ambacho kinabeba kinasababisha hii kwa kuwa ifanyike kwetu? Maana yake utakuja kuelewa kwamba anaanza kusema neema iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu Bwana wetu, na kwa kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa anatuhimiza tukue katika neema ya Kristo, anatuhimiza tukue katika amani ya Kristo. Kwa nini? Anasema kwa sababu ndani ya neema ya Kristo na ndani ya amani ya Kristo kuna nguvu ya Mungu ambayo imefichwa ndani yake, maalum kwa ajili ya kutenda kazi kwenye maisha ya mtu, kumpa mambo ya rohoni na mwilini pia. Make mambo ya kiroho na mambo ya kimwili yamefichwa ndani ya hiyo nguvu ya Mungu ambayo tumepewa ili tusaidie kwenye maisha yetu. Lakini tumepewa kwa njia gani? Tumepewa kwa njia ya neema na amani. Kwa unapozidi kukua katika amani ya Mungu na kuzidi kukua katika neema ya Mungu, unazidi kukua katika hiyo nguvu ya Mungu ambayo inaingia kazini kukufungulia milango na kufika ambapo unatakiwa kufika. Anasema hivi, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Kwenye hiyo mstari anasema kwa kumjua yeye. Kumjua yeye make nini? Anatuambia namna ambavyo ile neema na amani zinaongezeka kwa kumjua yeye. Kwa maana nini? Tunaongeza neema na amani za Kristo kwetu kwa kumjua. Kwa kadri unavyozidi unavyotafuta kumjua Mungu, unazidi kukuza amani ya Mungu ndani yako. Maisha yanahitaji utumie kichwa, ila kichwa kitumike baada ya rohoni kumeanza. Kwa sababu maisha tusema tutumie kichwa, tutumie ubongo. Unajua iko hivi, wanadamu wote tunalingana size ya ubongo inafanana, na idadi ya seli zinazofanya kazi kwenye ubongo inalingana pia. Kwa hiyo ingekuwa ni swala la ubongo, tungekuwa tunafanana wote kimaisha, tungekuwa tunalingana wote kimaisha. Kwa sababu nini? Size zinalingana na idadi ya seli zinazofanya kazi kwenye ubongo zinalingana. Kwa hiyo sio ubongo unaokupa maisha, ni akili inayokupa maisha. Akili haiko mwilini, akili iko rohoni. Kwa kama akili iko rohoni, unaokea kisa kwamba ulimwengu wa roho haudaki vya mwilini, unadaka vya rohoni kwanza. Kwa hiyo kama rohoni hakujaanza, akili yako inakosa cha kukiprocess. Ikikosa cha kukiprocess, utaishia kawaida. Tena kwa hiyo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tena kwa hizo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani. Kiingereza inasema exceedingly great promises. Ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Tabia inaamua maisha yako. Inaweza kufungulia mlango au kufungia mlango. Tabia ni ngazi ya kukupandisha na kufikisha kwenye hatima yako kwako. Ndio maana haya mambo ameyaunganisha. Anasema na tabia kwamba unapokuwa katika kumjua Kristo, anasema unakuwa unafanyika kuwa mshirika wa tabia ya uungu, ambao zile tabia za kiungu zinasimama kama ngazi. Zikisimama kama ngazi, nguvu iliyomo ya Mungu iliyoko ndani ya neema na amani ya kwake inakusaidia kukupandisha kwenye zile ngazi. Ndio maana mtu ambaye hana nguvu hawezi kumpa ngazi akapanda. Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo, kwa hayo yapi? Haya yaliyotangulia juu ya mstari wa pili na wa tatu. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Mkiokolewa na uharibifu, maana nini? Maana kuna mambo isipokuwa kuna kukua katika neema na amani isipokuwepo, uharibifu ni inevitable. Anakuambia hivi, uharibifu hauepukiki kama haujakuwa katika kumjua Mungu. Ili nini? Unapokuwa katika kumjua Yesu Kristo, neema na amani za kwake zinaongezeka. Okay. Ayubu 22:21 nasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo hayo mema atakavyokujia. Kwa mema yoyote ya duniani ni matokeo ya kumjua Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa sababu hapa anatuambia neema na amani zikiongezeka kwa mtu, ile nguvu ya Mungu ya kumsaidia inaongezeka kwake. Ikiongezeka kwake inamfungulia milango. Zile tabia za kiungu zinajengeka ndani yake. Zikijengeka ndani yake zinampush. Tabia zinasimama kama ngazi. Zile nguvu zinasimama na kumpusha pande. Huo unataka sina. Ndio maana sometimes kuna vitu vinatokea kwa mtu, awe anataka awe hataki, awe aliviwaza hajaviwaza, alifikia hajafikia, vinajitokeza instantly from nowhere vinakuja. Sasa kuna vitu unakuta haujaviombea, haujaviwazia, unashangaa vimetokea from nowhere. Ni kwa sababu kuna neema na rehema za Mungu.
Kuna neema na amani ya Kristo inayotenda kazi kwenye maisha ya mtu, kufungua milango katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu tuko mwilini, kuna vitu vinafanyika bila sisi kuona. Tunashangaa vimefanyika huko mwilini, sababu mwilini kuna respond kama matokeo ya rohoni. Shida inapotupata wa Kristo, tukisema hivyo, unatazama leo, unatazama jana. Sikia, issue sio leo ulipo, issue sio jana ulipo, issue sio familia uliyotoka, sio ulipotokea. Issue ni hivi vitu vikisha kuwepo ndani yako, ukaamua kuviishi na kutembea navyo, automatically kesho yako itakuwa ni kubwa kuliko leo yako. Ndio maana Biblia inasema hivi, ni nani aliyeudharau mwanzo wa mambo madogo? Kwa maana mwisho wake utakuwa mkubwa sana. Na pengine anasema hivi, ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, lakini mwisho wako utakuwa mkubwa sana. Ni Biblia inasema. Kwa sababu anajua tunaweza tukatoka mahali ambapo hapatufai, sio mahali pazuri. Lakini kuna vitu vikishaingia ndani yetu, tukishaokolewa, tumeokolewa, tumekombolewa, tunaingia kwenye ufalme mwingine, na kuna mambo yakishaingia kwetu yanatupa kanuni na tunaenda. Ndio maana hizi ni kanuni ambazo hata katika ulimwengu wa giza nao wanazitumia. Kadri unavyokuwa katika nguvu za giza, ndivyo unavyokuwa katika kufanikiwa duniani. Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ile neno sana lina mata, kwamba kiu yako iwe katika kukua katika kumjua Mungu kila siku, sababu kadri unavyoongeza maarifa ya kimungu ndani yako ndivyo unavyoongeza kufunguliwa kwa milango kwenye maisha yako. Biblia inasemaje? Si kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wako, asema Bwana. Kazi yako ni moja, kuhakikisha unakuwa katika kumjua Mungu, unakuwa katika Kristo.